This is serious, very serious. We are calling upon Gen Zs. Ukijua we ni Gen Z, tunataka maandamano mustopishe with immediate effect. Maandamano iishe countrywide. Mulisema reject the finance bill, ikarejectiwa. Ruto akareject. Mukasema CS waende nyumbani, wakaenda. Give Ruto time. Hii story mnakuja na ati Ruto must go, hiyo ni ndoto. Give Ruto time. As a leader of Luo Gen Zs, I'm calling upon Luo Gen Zs to stop maandamano and rally behind Raila Amolo Odinga. Kitu Raila Amolo Odinga amesema hiyo ni tosha, hakuna mambo ingine. Sahii tuko ndani ya serikali, tuko ndani ndani, tunataka maandamano iishe na imeisha, kwa sababu Gen Zs mkiendelea hivyo mna lose focus, hamuna impact tena. Hamwezi kuja hapa ati Ruto must go. Hakuna hiyo, hakuna, no way. Give Ruto time. Asha reject finance bill, wa ma-CS wameenda. Let us give Ruto time tuone atafanya nini next. We don't want distractions. Kama sisi wafanyabiashara tutaki maandamano tena. Finance bill ilirejectiwa, kila kitu iko line. Acha tupe Ruto time tuone within these 3 years remaining, tuone atafanya nini. Hii mambo yenyu ya kwenda kwa street daily nini, we don't want that now. Let us stop it. I am calling upon Gen Z, Luo Gen Zs, Kisumu, Homa Bay, Migori and everywhere around this nation. Stop this nonsense now. It is nonsense. This is not maandamano. This is now not nonsense. Let us stop this maandamano. Let us give Ruto space. Tuone atafanya nini for the next 2 years. And if anybody is saying ati Raila amefanya hivi, Raila hana makosa. Raila aliwaomba kura mukamnyima. And we Luos, kila kitu anafanya hiyo ni sawa. Stop the maandamano. Luos, Gen Zs, stop the maandamano. Okay? Hakuna story ingine ati Ruto must go. Going where? Ruto was elected. Na kama alifanya makosa ya hiyo finance bill alireject. Kama ma-CS alichagua ni wabaya aliwatoa. So let us wait for the next move he will take. Alright? Kwa sababu mkiendeleza hii maandamano watu wanazidi kukufa na hakuna kitu mtafanya. Removing an African president sio kitu rahisi. Acha Ruto aendelee na kazi hiyo.